Shukrani. Kuelekea mechi ya dhidi ya Simba, nashukuru Mungu tumefanya maandalizi vizuri na leo ndio ilikuwa session ya mwisho kuelekea kwenye mechi. Tunamwomba Mungu kesho akijalia tuweze kucheza huo mchezo.
Mwalimu, tukirifaa mchezo uliopita mmeweza kupoteza mkiwa ugenini na mara ya mwisho kupata matokeo kwenye uwanja wenu wa nyumbani ilikuwa ni Februari 21 dhidi ya Kagera Sugar. Mnakwenda kucheza nyumbani tena dhidi ya Simba Sports Club. Mmejiandaaje katika matumizi ya nafasi na namna bora ya kuzuia kuwanyima wapinzani ushindi kutumia nafasi hizo ili iweze kuwa zuri?
Kwanza tulipoteza, nikurekebishe, tulipoteza dhidi ya Prison.
Kagera Sugar mimi.
Kuelekea mchezo unaofuata, mimi niweze kusema tu kile ambacho kilitokea mchezo uliopita, kama walimu tayari tumeshakifanyia marekebisho, tushajua tulikosea wapi na tunashukuru vijana walielewa kitu walichokosea, nao tumeweka plani kwa ajili ya game inayofuata dhidi ya Simba.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, mnakutana na kikosi cha Simba ambacho kinaonekana kina safu nzuri zaidi ya ushambuliaji. Ukiangalia kikosi chako, mmefunga mabao sawa na yale ambayo mmefungwa, ukimaanisha mna 0% ya goal difference. Kukutana na kikosi cha namna hii, labda umekiandaje kikosi chako kuhakikisha kwamba labda mnakwenda kuonyesha utofauti na vile ambavyo mmekuwa mkifanya hapo awali?
Kwenye mpira kila game huwa kuna plani yake. Na Simba sio mara ya kwanza kukutana nao. Simba tushakutana raundi ya kwanza, tulipoteza huo mchezo kwa mkwaju wa penati. Tunaenda kukutana nao tena. Tunachoweza kukisema, tumejiandaa kukabiliana nao the way wao watakapokuwepo.
Karibu.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na Simba ambayo ninyi mmepata nafasi kubwa ya kuitazama kwa sababu kwa hivi karibuni mmekuwa na mechi nyingi mfululizo, mpata wasaa kuifahamu na kuisoma kuanzia mechi za kimataifa zenye ushindani, lakini pia mechi ya ligi iliyopita pia mmecheza dhidi ya Mashujaa.
Ndio.
Kwenu nawapa somo na tahadhari kiasi gani kuona tunakwenda kupambana na Simba ambayo nusu kosa kwao ni kosa kamili?
Sisi tunachoweza kukisema, tunaiheshimu sana Simba. Simba ni timu kubwa. Simba ina experience sana. Lakini narudia tena kusema kila game ina game plan. Jinsi utakavyocheza na Simba, kuna game plan ya kucheza na Simba. Sisi tumejiandaa kucheza na Simba. Tunajua wao ni bora, lakini tutakabiliana nao.
Saikolojia ikoje kwa wachezaji hususan kwenye safu ya ulinzi kuanzia kwenye goalkeeping? Mara nyingi timu za madaraja kama JKT Tanzania zinapokutana na timu kama Simba, wakati mwingine ya ulinzi hususan kwa mlinda mlango wanapoteza muda, mwisho wa siku inatokea madhara, kadi nyekundu ama dakika nyingi za nyongeza, jambo ambalo linawafanya watu kuwa wakati wengine kulalamika kutokana na zile dakika. Ninyi mmeandaa saikolojia kiasi gani kwa wachezaji wenu kuona wasipoteze muda, kwa sababu mwisho wa siku utakuja utafidiwa, wakaja wakalalamika baada ya pengine mpinzani kupata magoli dakika za mwisho?
Kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi tunayoenda kucheza na anajua tunakabiliana na timu kubwa. Kucheza na timu kubwa, automatic wachezaji wenyewe saikolojia yao inakuwa sawa, kwa sababu wanajua tunaenda kucheza mechi ambayo tunatakiwa tuwe makini kwenye kila tukio ambalo linatokea mbele yetu. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Sisi tunaomba Mungu tu kesho tuamke salama tuweze kukamilisha tulichokipanga.
Labda neno lolote mwalimu kwa mashabiki na uongozi wa JKT kuelekea mchezo wa kesho mkiwa nyumbani.
Kwa kuambia mashabiki wa JKT tuendelee kuisupport team. Tunahitaji wao ndio wachezaji wa 12. Bila wao wanajua kabisa si huwa tuna struggle. Kwa hiyo wakaribisha waje kama kawaida yao.
Shukrani sana mwalimu Raymond Doto, na sasa naweza kumkaribisha mchezaji Hassan Kapalata aje azungumze nasi wao kama wachezaji, saikolojia ikoje kuelekea mchezo hapo kesho ambapo watakuwa wenyeji wa Simba Sports Club. Hassan Kapalata, karibu uzungumze na wanahabari, mmejiandaaje na saikolojia ikoje kuelekea mchezo huu hapo kesho?
Asante. Sisi kama wachezaji tupo tayari, tunafahamu tuna mechi ngumu, mechi na timu kubwa, mechi na vitu vingi, lakini sisi kama wachezaji walimu wametuelekeza, kwa hiyo tumechukua tahadhari zote kuhakikisha katika mchezo wa kesho tunakuwa bora zaidi ya wapinzani ili tuweze kupata alama tatu.
Labda Hassan, ni tahadhari zipi mnazichukua pale mnapokutana na timu yenye wachezaji wenye quality kubwa kwenye namna ya ushindani uwanjani?
Katika mchezo wa mpira, mchezaji yoyote ambaye anacheza katika dakika 90 huyo ni mchezaji mkubwa. Tofauti tu inakuwa ni zile quality ambazo mchezaji binafsi anakuwa nazo, lakini wao wanafanya vile ambavyo mwalimu wao kawaelekeza na sisi tunafanya vile ambavyo mwalimu wetu katuelekeza. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ambacho sisi Kwenda kukifanya ni kufata yale ambayo mwalimu wetu katuelekeza, kwa sababu mwalimu anatuelekeza yale ambayo wao ni mazuri kwao na madhaifu yao. Kwa hiyo yale mazuri yao tutajitahidi kuyakabili na yale madhaifu yao tuyatumie ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu.
Swali karibu.
Asante. Kapalata, kwenye mchezo wa kwanza ambao mlicheza dhidi ya Simba kwenye uwanja wa KMC, mlikuwa na nidhamu nzuri sana kwenye kulinda, lakini wakati mwingine kwenye kushambulia, ingawaje hamkutengeneza nafasi nyingi, lakini kosa dogo kwenye dakika karibu za mwisho likasababisha wakapata mkwaju wa penati na kuondoka na ushindi. Pengine ile imewapa funzo kiasi gani kuona mnakwenda kukutana nayo, ukizingatia na sasa ligi ilipofikia ushindani unaongezeka zaidi tofauti na ilivyokuwa duru la kwanza?
Katika mchezo ambao umeuelezea, kitu kilichotokea ilikuwa ni mistake ya mtu binafsi. Yaani ilikuwa ni bahati mbaya katika mpira inatokea, huwezi kucheza mpira bila kukosea. Kwa hiyo katika majambo yale, sisi kama wachezaji tuna vikao vyetu tunakuwaga tunafanya. Kwa hiyo tumekaa, tumekubaliana kwamba kila mtu katika position yake ajitahidi. Hauwezi kuto kufanya makosa, ila tupunguze yale makosa makubwa ambayo yanaweza katugharimu kama alivyotugharimu katika mechi iliyopita. Kwa hiyo tumeongea na walimu wanazidi kutusisitiza. Kwa hiyo yote yatakuwa sawa katika mechi ya kesho inshallah, Mungu akijalia.
Hassan, mmekuwa ni timu ambayo mnatengeneza sana nafasi katika eneo lenu la juu, lakini mmeshindwa kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli. Mnakwenda kucheza na timu ya Simba Sports Club, tutegemee mtakuwa mmeimprove zaidi katika nafasi hizo na kubadilisha nafasi hizo kuwa mabao.
Ni sahihi. Tunatengeneza nafasi nyingi na tunakosa nafasi nyingi pia. Kwa hiyo hilo nadhani ni jukumu letu sisi kama wachezaji. Walimu wanakuelekeza jinsi ya kufika golini. Kinachofuatia hapo ni wewe mchezaji kuweza kupiga kwenye wavu. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Nategemea tunaweza tukawa bora zaidi katika mchezo wa kesho na mingine kuendelea.
Labda morali yenu ikoje kuelekea mchezo hapo kesho mkiwa kama wachezaji kambini?
Sisi tuko tayari, morali iko juu sana kwa wachezaji kwa sababu JKT ni, ukitaja moja ya timu ambazo ni kubwa pia katika nchi, JKT ni timu kubwa, timu kongwe, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni mechi ambazo wachezaji wengi wanatamani kuzicheza. Kwa hiyo tuko tayari, morali iko juu, tunachoomba tu washabiki wetu waje kwa wingi kwa sababu wao ndio nguvu yetu, tuweze kukamilisha jambo letu.
Shukran sana Hassan Kapalata.
Asante.
Naam.